Na msikilizaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Leo ni siku nyingine tena ambayo nimepata wasaa wa kuzungumza na wewe ili kuweza kufundishana mawili matatu namna ya kujua uwiano kati ya mbolea na maji. Kabla tujaendelea, nikuombe mpenzi mtazamaji na msikilizaji usubscribe na kulike na pia ukomenti ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Ndugu yangu, tukubaliane kwamba kilimo cha matikiti maji ni kilimo ambacho kinahitaji uwe mfuatiliaji mkubwa na uweze kutumia uzoefu pamoja na elimu mbalimbali kuweza kutambua mmea wako vizuri. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulijua ili uweze kufanya kilimo vizuri ni kiwango cha maji unachoweka kwenye mazao yako na mbolea. Sasa utajuaje kama maji yanajitosheleza na mbolea inajitosheleza? Jambo la kwanza, utaangalia mmea wako, maua jike na maua dume. Mara nyingi tikiti huwa linakuwa na maua ya aina mbili, ua jike na ua dume. Nikianza na ua dume, sasa unapoona maua yamefunguka namna hii, unaona video yetu, ni video yetu hapo, unaweza ukaona, unapoona asubuhi saa 4 maua yamefunguka na mmea wako umekuwa na maua yote jike na dume, basi ujue pale zoezi unalolifanya la mbolea na maji limeenda sawa. Kwa hiyo unakuwa hauna haja tena ya kuwa na wasiwasi juu ya matumizi ya mbolea na maji. Ukitazama mpenzi mtazamaji kwenye skrini yako, utaona mmea huu jinsi ulivyokuwa mzuri. Kama unakumbuka wakati kwenye video iliyopita nilikuwa nikieleza matumizi ya mbolea ya samadi ambavyo inaweza ikaufanya mmea ukawa vizuri zaidi. Ukiangalia kwenye video zetu utaweza kugundua kwamba mmea tulio nao pale ni mmea ambao una kiwango kikubwa sana cha ubora, na hii imetokana na matumizi mazuri ya mbolea ambayo nilikuwa nikikueleza pale mwanzoni. Ndugu yangu, mimi napenda tu kukushauri kwamba kama wewe umeamua kufanya kilimo cha matikiti, huwezi kukwepa matumizi ya samadi pale unapoanza kupanda. Nimekuwa ni shuhuda wa haya kwamba samadi inafanya vizuri sana. Samadi inafanya vizuri sana hasa kwenye kilimo cha matikiti. Nilizungumza kwamba samadi huwa ina uwezo wa kubalance shamba lako hata kama rutuba imetofautiana. Ikumbuke kwamba kuna mashamba ambayo unakuta rutuba imetofautiana. Kwa hiyo unapopanda kwa kutumia samadi, mmea wako utakuwa umebalance. Ukitazama shamba zima utakuta mmea umefanana, lakini matunda au mmea wako unazaa sana na matunda yanakuwa ni bora. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba tuache kufanya kilimo cha mazoea. Kuna watu wanapanda tu kienyeji bila maandalizi ya shamba, bila kufuata kanuni za mbolea, na baadaye wanatoa taarifa zisizokuwa sahihi kwamba kilimo cha matikiti hakina faida, ni kigumu. Lakini naomba tu nikushauri mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kilimo cha matikiti kama utafuata kanuni, ni kilimo kimoja ambacho ni kizuri na ni kilimo ambacho kinaweza kikakupa faida. Kwanza huwa kinachukua muda mfupi sana. Ukiangalia matikiti yangu, kama wewe ni mfuatiliaji wa Nemi TV utagundua kwamba matikiti yetu sasa haya unayoyatazama yana siku 30 tu tangu yamepandwa, lakini unaweza ukaona yamefanya vizuri, kuna matunda ya kutosha na mmea uko vizuri. Kwa hiyo mimi nikushauri tu mpenzi mtazamaji kwamba ufuatiliaji na utumiaji wa kanuni huwezi kukwepa kama unataka kuwa mkulima mzuri. Baada ya kusema hayo, nikutakie kilimo chema. Asante na siku njema.